Ni kukaribishe sana rafiki yangu katika kipindi cha siku ya leo, ambapo leo tutakuwa tunazungumzia kwa undani zaidi kuhusiana na nguvu ya kuanza. Na hasa leo nitazungumzia kwamba anza na kile ulichonacho. Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia kazi zangu kwa muda sasa, mtagundua kwamba moja ya kauli ambayo nimekuwa nikirudia na kuisisitiza mara kwa mara ni kwamba anza na kile ulichonacho, fanya kinachowezekana ili uje kufanya yasiyowezekana hapo baadaye au siku za mbeleni. Kama huwezi ukaanza na kile ulichonacho, itakuwa ni vigumu sana kwako kuweza kufanikisha mambo makubwa sana. Siku sio nyingi sana kuna ofisi moja nilikuwa nimetembelea. Sasa mara nyingi sana huwa nikiwa pale ofisini huwa napenda sana kuwatania na kuzungumza mambo ya kadha wa kadha. Sasa juzi wakati nipo pale nikawa nimemwambia mmoja wa watu wa pale ofisini kwamba ningependa kupata chakula. Aliniuliza swali akasema, una nini? Yaani ni kitu gani hicho wewe una nini ili tuweze kujua ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kupata chakula. Ni swali la kawaida sana, lakini ni swali ambalo linatafakarisha pia. Wengi sana huwa tunapenda tupate vitu, jambo fulani, kitu fulani ambacho umekuwa ukiwaza kwa muda fulani, mafanikio, lakini mtu hayupo tayari kulipa gharama. Mtu hayupo tayari kuanza na kile kidogo anachokuwa nacho ili aweze kupata makubwa. Kwa hiyo anza na kile ulicho nacho. Mara kwa mara huwa nikiongea na watu ambao wanapenda kuandika vitabu, moja ya changamoto kubwa sana ambayo huwa unakuta watu wananiambia ni kwamba hawana muda. Kwa hiyo kwa sababu mtu hana muda, haandiki, anasubiri mpaka pale atakapokuja kuwa na muda wa kutosha hapa duniani. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe huhitaji kuanza kukisubiri. Ni wazi kwamba hakuna mtu mwenye muda kusema kwamba nina muda sasa wa kutosha, ninaweza nikakaa chini na nikaandika kitabu changu kikakamilika. Kila mtu kuna majukumu mengi sana nyuma ya pazia yanambana. Na lakini njia pekee sana ya kuandika kitabu ni kukaa chini ukakiandika kwa kuanza na huo huo muda kidogo ulionao, dakika 10, dakika 20, ukifuatilia wewe mwenyewe ukijifuatilia kwa siku tunazo saa 24, ukifuatilia vizuri ni muda kidogo sana utakuta kwamba unautumia vizuri sana bila shida yoyote. Muda mwingine utakuta kwamba unaupoteza katika maeneo mengine ambayo yanakuwa hayana tija. Unachohitaji wewe ni kuanza kuutumia ule muda ulionao vizuri. Kwa siku na saa 24, ukitoa muda wa kulala, ukatoa muda wa kazi, ule muda kidogo unaokuwa umebaki nao unaweza kuwa muda wa wewe kuanzia katika safari yako hii ya kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa. Kwa hiyo anza na kile ulichonacho kwa upande wa muda, halafu endelea kukifanya kile unachokifanya. Baada ya kuanza sasa, endelea nacho. Wakati ninaanza kuandika mwaka 2016, huwezi amini, nilifungua blog nikiwa sina kompyuta. Nakumbuka mmoja wa watu niliokuwa namuuliza kipindi kile akaniambia, nikamwambia sasa mimi sina kompyuta, nawezaje kuendesha blog bila kuwa na kompyuta? Aliniambia anzisha blog yako hata kama huna kompyuta. Na ni kweli nilianzisha blog na ni kweli nilianza kuandika. Sina kompyuta. Simu nilikuwa nayo ilikuwa ni simu fulani ya Itel. Nakumbuka nilinunua 250,000 2015.
Ile simu ilikuwa haikai na chaji. Kila baada mfupi ilikuwa inahitaji kuichaji. Kwa siku ilikuwa inaichaji hata mara tatu. As long as huitumii kwa muda huo, simu inapaswa kuwa chaji. Ndio maana mimi mpaka leo hasa linapokuja kwenye swala la kununua simu, nipo sensitive sana kwenye swala zima la chaji. Hii simu inatunza chaji? Kwa sababu simu yangu ya kwanza kabisa smartphone ilikuwa inasumbua sana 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 kwenye chaji. Nilikuwa nalazimika kuitumia nikiwa nimeichaji. Na hivyo ndivyo nilivyofungua blog kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sina kompyuta, sina simu nzuri ya kusema ni simu ya kipekee, lakini nilikuwa nina nia na nikaweza kufungua blog. Nilivyoandika kitabu changu ni kitu ambacho nimekuwa nikikizungumzia pia mara kwa mara, na nimeandika makala kadhaa kwenye blog ya Songa Mbele. By the way, kama we ni mgeni hapa na kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unanisikia, hakikisha unatembelea blog yetu ya Songa Mbele kupitia www.songambele.co.tz, na hakikisha pia unajipatia vitabu vyangu ambavyo unaweza ukavipata kupitia namba ya simu 0684 408 755. Kwa hiyo nikaandika kitabu cha kwanza bila kuwa na kompyuta. Nilichokifanya, tayari nilikuwa na wazo, tayari nilikuwa na kila kitu, nikaanza kuandika kwenye daftari. Picha lile daftari, nadhani ukiingia mtandaoni ukaandika kutoka sifuri mpaka kileleni, moja ya picha utakayoiona ni picha lile daftari ambalo lilishiriki sana katika kuandika kitabu changu cha kwanza. Kwa hiyo kitabu cha kwanza mimi kuandika nilikiandika kwenye daftari. Ilifikia hatua mimi nilikuwa na uwezo mpaka leo hii almost nina uwezo mkubwa sana wa kutumia simu na kutype kwenye simu, pengine hata kuliko kwenye kompyuta, japo sasa hivi naitumia kompyuta. Baadaye kadri siku zilivyokwenda, kitabu cha pili nilijitahidi kuandika kwenye kompyuta, lakini bado nilikuwa nikitumia simu kwa asilimia kubwa sana. Nadhani kitabu changu cha tatu ndo kitakuwa kitabu changu cha kwanza kuandika direct kwenye kompyuta. Lakini otherwise kabla hapo hivyo vitabu viwili vya kwanza nilikuwa naandika kwenye karatasi, kwenye daftari. Afu ile daftari nilimpa mtu akaenda kunisaidia kuandika. Ninachotaka kuzungumzia ni kwamba mazingira yako ya sasa hivi, mazingira hayo hayo ulionayo sasa hivi, kama ukiweza kuyatumia vizuri, yanaweza kukuinua, na usipoyatumia vizuri hayo mazingira yatakuangusha. Mazingira yako ya sasa hivi. Kwa hiyo una nini hicho unachoweza kuanza nacho? Hivyo ndivyo nilivyoanza safari yangu ya uandishi. Baadaye nimejikuta kwamba kitu hicho nilichokitumia kwenye uandishi nimekuwa karibia na kitumia karibia kila sehemu. Mwaka 2017 mwishoni, 2018 nilianza rasmi kilimo cha bustani. Nikaanza kulima. Sikuwa na vitu vingi sana, nilikuwa tu na boom langu la chuo ambalo nilivyolipokea tu pap, nikachukua 700,000 nikakodi shamba, basi ya ingine iliyobaki sasa ikawa ni matumizi kidogo ya kujikimu kwa ajili ya maisha ya chuoni kwa wakati ule. Kwa hivyo ndivyo nilivyoanza eneo zima la
Leo hii kuna watu wengi wanashindwa kuanza, wanashindwa kuchukua hatua ya kwanza na kuanza kufanyia kitu ambacho umekuwa wanatamani kufanyia kazi kwa siku nyingi, kwa sababu tu wanasubiri wawe na kila kitu. Rafiki yangu, ninachotaka nikwambie ni kwamba ukisubiri uwe na kila kitu ili uweze kuanza, ukweli ni kwamba hiyo siku ya namna hiyo haipo. Hamna siku kama hiyo kwamba sasa utakuwa na kila kitu kimekamilika ili uweze kuanza. Kama tulivyoona kwa mfano kwa upande wa uandishi, mtu hawezi kusema nasubiri siku ambapo nitakuwa na muda wa kutosha duniani ili nikae chini niweze kuandika. Hamuna siku kama hiyo. Sharti uwe tayari kuanza hata kama ni kidogo. Moja kitu kinachonishangaza sana ni kwamba wakati watu tunasema kwamba hatuna muda, sina muda wa kuanza, sina muda wa kufanya jambo fulani, lakini wakati huo huo tunakuwa na muda wa kufanya vitu vingine ambavyo pengine si vya maana sana. Si vya maana sana. Hebu pata picha kwa mfano, mtu ameajiriwa, anaingia kazini asubuhi, tena anaingia kwa nidhamu kubwa sana, anafanya kazi vizuri sana. Then baada ya hapo anatoka kazini, anasema, unakuta mtu anasema nimechoka. Lakini nimechoka ile anaenda anaangalia tamthilia saa 12, saa 1, anaenda anafanya hivi vitu unakuta mpaka saa 6. The next day akiamka anaenda tena kwenye kazi yake ya ajira. Hivi ingekuwaje kama huu muda japo ni kidogo, lakini angekuwa anafanya kitu kingine cha ziada, kibiashara kingine, ananoa ujuzi wake, ananoa kipaji chake, anafanyia kazi jambo la ndoto yake ambalo amekuwa akitamani kulifanyia kwa siku nyingi. Ni wazi japo kwamba ni muda kidogo, si muda mwingi sana, lakini bado ungeweza kuwa ni muda ambao ungeweza kuleta tija kubwa sana, ungeweza kuleta mabadiliko makubwa sana. Watu wengi sana walioanzisha biashara unakuta kwamba walizianzisha katika muda wao wa ziada, huku ameajiriwa na huku anautumia ule muda wa ziada kufanya kitu cha pembeni ambacho mwisho wa siku kinakuwa kikubwa sana mpaka mtu anafikia hatua ya kuweza kuacha ajira na kuendelea. Kwa hiyo unachohitaji ni kuweza kuanza. Unachohitaji ni kuanza. Mwanasayansi Newton katika mojawapo ya sheria zake anasema kwamba kitu chochote ambacho kipo sehemu kimetulia kitaendelea kuwa katika sehemu hiyo hiyo ya utulivu mpaka pale nguvu ya ziada itakapotokea na kukiweka hicho kitu kwenye mwendo. Mwanasayansi huyu huyu anaendelea kusema kwamba kitu ambacho kipo kwenye mwendo sasa kitaendelea pia kuwa kwenye mwendo mpaka pale nguvu ya ziada itakapotokea na kukisimamisha na kukirudisha kwenye hali ya utulivu. Kumbe inawezekana wewe upo katika hali ya utulivu, haupo kwenye mwendo. Kinachohitajika ni wewe sasa kutoka kwenye huo utulivu na kuchukua hatua, na hicho kitu nakiita nguvu ya kuchukua hatua ya kwanza, hatua itakayokuondoa kwenye mazoea ambayo umekuwa nayo kwa siku nyingi na kwenda sasa kwenye vitendo. Haijalishi utajifunza vitu hivi, utasikiliza mafunzo kama haya mara ngapi, kama huchukui hatua ya kwanza, kama hufanyii kazi yale ambayo unajifunza, hivi vitu havitakuja kuleta matokeo yoyote. Ni mpaka pale utakapoanza kufanyia kazi haya ambayo unajifunza hapa, ndipo utakuwa katika nafasi nzuri sasa ya kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo unachohitaji wewe ni kuanza. Toka kwenye huo utulivu. Unaweza ukawa unajiuliza, hivi kwani mimi nikiwa sehemu nimetulia, mimi nikiwa sehemu nimeridhika na maisha, napungukiwa na nini? Ninachoweza kujibu ni kwamba sisi kama binadamu hatujaumbwa kukaa kwenye sehemu au hali ya utulivu. Yaani kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba sisi tunapaswa muda wote kuwa tunatia fujo. Na ninaposema kuwa tunatia fujo, simaanishi hili kwa ubaya. Simaanishi kwamba sasa uwe mkorofi, uanze kugombana na watu, uanze kukorofisha watu. Hapana.
Katika lile jambo tunalopaswa kulifanyia kazi, hatupaswi kuwa tumeridhika. Mara zote kuna kitu zaidi ya hapo ambacho tunaweza tukafanya. Ukiona kabisa umeridhika kwa 100%, maanake kuna sehemu unakosea. Chukulia tu mfano wa kawaida, mtoto mdogo hawezi baada ya kuwa amezaliwa sasa kwamba aendelee kukaa katika hali hiyo hiyo, lazima mara zote awe analeta fujo. Ndiyo maana tunaona kwamba baada ya muda huyu mtoto ataanza kutambaa, baada ya muda huyu mtoto ataanza kutembea, mara ataanza kukimbia, mara yani kila mara kuna hatua, anatoka hatua moja anaingia hatua nyingine, anatoka hatua moja na anaingia hatua nyingine, mara sijui meno yanatoka, mara mengine sijui yanaota, mara sijui yani kila mara lazima kuna hatua fulani ambayo anakuwa anapiga fujo hizo. Tupo katika hali ya kuonyesha kwamba mara zote yani kuna fujo fulani tunafanya. Hatupaswi kuwa katika hali ya utulivu muda wote. Hiyo ndiyo asili yetu. Hata ukifuatilia viumbe hai wengine, ukifuatilia wanyama, ukifuatilia mimea, mara zote lazima iwe kwenye fujo. Chukulia mbegu unavyoipanda chini, lazima isababishe fujo iweze kutoka chini na kuota kuja juu. Mbegu ikipandwa na hiyo mbegu isipoleta fujo, maana yake inaenda kuozea kule chini. Kwa hiyo mbegu lazima iendelee kuleta fujo, na baada ya kuwa imetoka chini, kuna mizizi inabaki kule kule chini kuendelea kuleta fujo, kuendelea kutoboa miamba iliyo kule chini ili iweze kuletea mmea virutubisho. Kwa hiyo lazima tuwe kwenye fujo, hata kama tunakwamishwa, hata kama kuna vikwazo. Chukulia mmea ukianza kuota juu, mara mbuzi amepita pale, amekula majani yote, lakini mmea unaendelea tu kuleta fujo. Umeliwa majani yote, kesho kesho kutwa, baada ya wiki ngapi, baada ya siku kadhaa, majani yale mengine yameota. Upo. Ndivyo sisi pia tunavyopaswa kuwa, kwamba haijalishi tunafukiwa mara ngapi, haijalishi tunafunikwa mara ngapi, haijalishi kuna mapito mangapi tunayapitia, lazima tuwe kwenye mwendo. Ndivyo tulivyoumbwa na ndivyo tunavyopaswa kuwa. Kuchagua kuishi kinyume na hapo ni kuchagua kuishi kinyume na asili, ni kuchagua kutokutumia uwezo mkubwa ulio ndani yetu, ni kuchagua kutokuchukua hatua ya kwanza. Naam, ni kuchagua kutokuanza. Sasa usichague kutokuanza. Hatua ya kwanza ambayo unachukua leo hii haitakuwa sawa na hatua ya kwanza utakayochukua kesho. Inawezekana leo hii hatua ya kwanza unayoihitaji ni kusoma vitabu, kuanza kusoma vitabu. Lakini hatua ya kwanza utakayohitaji kesho itakuwa ni kufanyia kazi yale unayojifunza. Kwa hiyo kila mara kuna hatua fulani ambayo unahitaji kuchukua, bila kujali hiyo hatua ni ndogo kiasi gani, bila kujali hiyo hatua italeta matokeo kidogo kiasi gani, lakini kama unapaswa kuichukua, ichukue. Toka kwenye hali ya utulivu. Utulivu haukufai. Utulivu waachie watu wengine, ila sio staili yako, sio maisha yako, na sio kitu ambacho wewe mwenyewe unapaswa kuwa unaishi. Toka kwenye hali ya utulivu. Pambania malengo yako, pambania ndoto zako, usikubali kufa na malengo na ndoto zako. Dr. Myles Munroe Amewahi kunukuliwa na alinukuliwa mara nyingi sana akisema kwamba sehemu pekee yenye utajiri mkubwa sio kwenye machimbo ya dhahabu wala sio kwenye machimbo ya gesi au kwenye visima vya gesi. Sehemu yenye utajiri wala hata sio maeneo yenye almasi nyingi sana, bali utajiri mkubwa sana umelala karibu sana na nyumba zetu tunapokaa, mita chache sana kutoka tunapokaa. Na utajiri huu ni wale watu waliolala makaburini, maana mle ndipo kuna watu waliokuwa na mawazo makubwa ila hawakuyafanyia kazi. Mle ndio kuna wachoraji wakubwa mno ambao hawakuwahi kuanza kuchora, waimbaji wa kimataifa ambao hata hawakuwahi kurekodi wimbo wao mmoja studio. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni watu ambao hawakuwahi kuanza. Usikubali kuwa mmoja wao. Usikubali kuwa mmoja wa watu ambao hawaanzi, watu ambao wanaenda kufa na lulu iliyolala ndani yao. Usikubali kuwa mmoja wao. Hakikisha kwamba unatumia uwezo wako kadri iwezekanavyo, na njia bora ya wewe kuweza kutumia uwezo wako kadri inavyowezekana ni kwa wewe kuanza sasa hivi na kuanza kufanya kitu chochote kinachowezekana. Lakini kitu kubwa zaidi ni kwa wewe kuhakikisha kwamba kila siku inayokuja mbele yako inakuwa ni siku ya wewe kufanya makubwa zaidi. Ifanye kila siku yako, namaanisha kila siku inayokuja mbele yako kuwa ni siku ambapo unaenda kufanya makubwa. Utafanya bila kujibakiza kwa namna yote ile. Kwa jinsi hii utakuta kwamba unafika wakati ambapo sasa umeweza kutumia uwezo wako mkubwa bila kujibakiza na bila kurudi nyuma kwa namna yoyote ile. Na hili linawezekana kama utakuwa tayari kuchukua hatua, kama utakuwa tayari kuanza. Je, upo tayari kuanza? Anza. Naam, anza. Tena anza sasa hivi. Kuanza ni tiketi ya kufanya makubwa. Kama kuna jambo lolote lile kubwa ambalo unaliona limewahi kufanyika au linafanyika, ni kwa sababu kuna wakati fulani kuna watu walianza kulifanyia kazi. Chochote kile ambacho leo hii wewe mwenyewe unakikubali, unatumia hiyo simu kusikiliza haya masomo kwa sababu kuna watu walianza kuifanyia kazi hiyo simu. Pengine unatumia kompyuta kusikiliza haya masomo, ni kwa sababu kuna watu walianza kutengeneza hizo kompyuta. Na unapoanza, sio kile unachoanza kufanyia kazi lazima kiwe perfect, kiwe sahihi kwa 100%. Sio lazima. Lakini naposema hivi simaanishi kwamba sasa ufanye vitu vya ovyo ovyo. Nasema sio lazima kwa sababu, hebu chukulia vitu kwa mfano, hizi simu tunazozitumia mara kwa mara. Kila mara utagundua kwamba hawa watengenezaji wa simu karibia kila mara wanakuja na toleo jipya. iPhone 10, iPhone 11, iPhone 13, iPhone 14. Hawa watu hawakusaa akawa wakasubiri sasa, sababu kutakuwepo na iPhone 14.
Kwa hiyo hatujihangaishi na kuanza kutengeneza simu. Tusubiri mpaka siku tutakapokuwa na iPhone namba 14 yenye ubora kama iPhone 14 ndio tuanze kutengeneza simu. Walianza. Leo hii tukiangalia simu yao ya kwanza kulinganisha na simu yao ya 14, jibu lipo wazi kabisa. Kuna tofauti kubwa sana. Lakini hiyo tofauti imeweza kuwepo kwa sababu walianza. Kama wangekuwa hawajaanza, maanake hata hicho tunachokiona leo hii kisingekuwepo. Na ndiyo maana halisi ya kwamba kuna watu wengi wanakufa na utajiri mkubwa ndani yao. Na kwa sababu wanakufa nao, sisi hatupati bahati ya kuweza kuuona. Chukulia mfano wa kitu kama Windows kwenye simu, kwenye kompyuta. Microsoft Windows 97, 2007, 2010, sijui nini, zipo kibao. Kwa nini hawa Microsoft wanachanganya watu hivyo? Yaani kwa nini wasikae tu wakajifungia, wakasubiri mpaka siku ambapo watakuwa tayari wameweza kutengeneza kitu kimenyooka? Hatuhitaji wabahatishe. Siku watakapokuwa tayari kutengeneza kitu kimenyooka, waje watupe hicho kitu kimenyooka tumalizane. Hapana. Muda mwingine ukianza kitu cha kwanza kinaweza kisiwe bora sana, lakini kitendo cha wewe kuanza na kuendelea kufanyia kazi kile kitu ambacho umeanza, unazidi kupata mawazo zaidi ya kuboresha. Kwa hiyo kitu cha pili, toleo la pili linakuwa ni bora zaidi kuliko lile la kwanza, na toleo la tatu linakuwa ni bora zaidi kuliko lile la pili. Lakini hayo yote yanatokea kwa sababu ulianza. Bila kuanza, manake hayo yote hayawezi kutokea. Wengine wanafikia hatua kwa mfano kulalamikia, sasa kwa nini kila mara wanabadilisha? Hapana. Kadri unavyoanza unapata mrejesho ambao muda mwingine unakuwa ni mrejesho bora zaidi. Unaanza biashara, kuna baadhi ya vitu hujui, lakini kadri unavyozidi kuhudumia wateja, maoni yale unayopata kwa wateja yanazidi kukupa msukumo mkubwa wa nini zaidi unaweza kuboresha, kitu gani zaidi unaweza kuongeza ili uweze kupata matokeo ambayo ni bora zaidi. Kwa hiyo anza. Anza. Kile kitu ulichonacho kichwani mwako usikubali uendelee kuwa nacho kwa muda mrefu bila kukifanyia kazi. Anza hata kama baadhi ya vitu havipo. Vingine utakuwa ukiongezea kadri safari yako inavyokuwa inazidi kupamba moto. Lakini usipoanza, ni wazi kwamba hutakuja kuanza hata kidogo. Anza hata kama ni kidogo. Lakini swali kubwa ni kwamba je, nianze na nini? Na swali jingine ni je, nianze katika nini? Sasa nikianza na hilo swali la nianze na nini, ni kwamba walau ukiangalia vizuri kwenye mazingira yako, na hapa namaanisha kwamba ukiangalia vizuri hutakosa kitu kabisa cha kuweza kuanzia. Mazingira mara zote huwa yana kitu ambacho tunaweza tukaanza nacho. Kinaweza kisiwe ni kitu bora sana, lakini kinaweza ikawa ni sehemu ya kutupa sehemu ya kuanzia. Kinaweza kisiwe kitu cha kipekee sana, lakini Kikawa ni sehemu ya kutupa sehemu ya kuanzia. Tuchukulie tu mfano wa kawaida. Kuna jamaa mmoja siku moja nilikuwa naongea naye, anataka kuanzisha mradi wa kuku, awe mfugaji mmoja mkubwa sana kuwahi kutokea. Lakini alikuwa amesubiria awe na kila kitu ndio aje kuanzisha ule mradi wa kuku. Vifaa vyote vya kisasa unavyoweza kufikiria, vifaa vyote vya kutotolesha mayai unavyofikiria, vifaa vyote vya kutunzia kuku unavyofikiria, kila aina ya chakula ambacho kinahitajika, awe na kila kitu ndio aanze. Ambalo ukiangalia ni sababu nzuri sana. Lakini kwa wakati huo huo, katika mazingira yale yale aliyokuwepo, kuna baadhi ya vitu alikuwa navyo ambavyo angeweza kuanzia. Yeye alikuwa anafikiria aweze kufuga kuku kuanzia 1000. Lakini pale pale nyumbani kwao kulikuwa na banda ambalo lingeweza kuchukua hata kuku 200 kwa kuanzia, na vitu vingine vingine vingi sana, vyakula vya kuanzia ambavyo angeweza hata kuanzia, ambavyo vinapatikana tu katika mazingira ya kawaida, ambavyo hata angeweza kutengeneza mwenyewe kwa elimu kidogo. Lakini alikuwa amesubiri awe na vile vitu vingine vyote vimekamilika ndipo aje kuanza. Na unajua nini? Ni zaidi ya miaka 7 sasa hajawahi kuanza. Huo mradi wa kuku haujawahi kuanzwa hata siku moja. Na hili linadhihirisha wazi ile kauli ya Newton kwamba kitu chochote kilicho kwenye mwendo kitaendelea kubaki kwenye mwendo mpaka pale nguvu ya ziada itakapotokea kukizuia. Na kitu ambacho hakipo kwenye mwendo basi kitaendelea kubaki kutokuingia kwenye mwendo, kitaendelea tu kubaki pale pale unless nguvu tena ya ziada ije ili iweze kukitoa pale kile kitu. Najua kuna vitu vingi sana umekuwa ukitamani kuanza. Mimi leo hii ndio ile nguvu ya ziada unayohitaji ili uweze kuanza. Na nipo hapa kukuchokoza kwambia kwamba unahitaji kuanza. Kwa hiyo angalia vizuri kwenye mazingira yaliyokuzunguka. Ukweli ni kwamba hutakosa kitu ambacho unaweza kuanza nacho. Na mara zote, nikisema mara zote, mara zote naonyesha kwamba mara zote katika mazingira yako lazima kutakuwepo na kitu ambacho unaweza kuanza nacho. Inawezekana katika mazingira ya nyumbani au mazingira ya ofisini au mazingira yote ambayo wewe yanakuwa yanakuhusu kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia vizuri hutakosa kitu ambacho unaweza kuanza nacho. Swali pekee ambalo leo hii unapaswa kujiuliza ni kwamba malengo yangu ni yapi, na kama malengo yangu ndiyo haya, ni kitu gani ambacho naweza nikaanza nacho? Muda mwingine kuanza, lile jambo la kwanza unaloanza kulifanyia kazi ndio linalokupelekea kwenye jambo la pili, na ndilo linalokupelekea kwenye jambo la tatu, la nne na kuendelea. Tunachohitaji sisi ni kuanza. Tunachohitaji sisi ni kuanza. Lakini mpaka hapo swali jingine linasema sasa, yes, nipo tayari kuanza, lakini ninaanza kwenye jambo gani? Nianze kwenye nini? Kuna maeneo ambayo naweza kukupendekezea uweze kuanzia. Anza kwenye swala zima la kuweka akiba. Anza kwenye hilo. Anza sasa hivi, anza mapema, anza na kidogo kidogo. Mwisho wa siku hicho kidogo kidogo kitakuwa si kidogo tena, bali kitakuwa ni kikubwa. Kwa hiyo anza kwenye hilo. Anza kwenye kuwekeza.
Na hasa kwenye vipande, mfuko wa UTT, anza kuwekeza. Kwa hiyo mara zote jua, fahamu kwamba kuna kitu ambacho utahitaji kuanza, na usirudi nyuma na wala usikwame. Endelea kukifanyia kazi, endelea kufanyia kazi malengo na ndoto zako kubwa bila kurudi nyuma na bila kukatishwa na jambo lolote. Kwa leo naomba niishie hapo. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA, ni mwandishi wa vitabu, mkufunzi katika taasisi na kampuni mbalimbali, lakini pia ni kocha wa mafanikio. Siku ya leo nimekushirikisha somo hili la nguvu ya kuanza, na kuna masomo zaidi yanaendelea. Kama wewe bado hujapata haya masomo, tafadhali tuwasiliane kwa namba ya simu alama kujumlisha 255 84 83 91. Lakini pia umepata vitabu vyetu, lakini na vitabu vizuri sana vinavyoweza kusaidia. Kitabu cha Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni ambacho nimekizungumzia mwanzoni kabisa mwa hili somo, ambacho ni kitabu changu cha kwanza kuandika na bado ni kitabu bora sana kwenye mtandao wa Get Value. Kimekuwa kitabu nambari 1 first best selling kwa zaidi ya miaka miwili sasa, bado ni first best seller, na wewe ukienda ukakinunua utazidi kukifanya kuwa best seller zaidi. Kwa hiyo vizazi vinavyokuja vitaweza kunufaika na hiki kitabu. Tunanufaika nacho sisi leo hii, lakini bado watu wengi sana wataendelea kunufaika nacho. Kwa hiyo unaweza kununua nakala yako leo hii, lakini pia kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja. Kupata nakala ni rahisi, tunawasiliana kwa 0684 408 755. Tutaweza kupata hiyo nakala Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni pamoja na nakala za vitabu vingine. Ninazo program ya uandishi kwa watu ambao mngependa kujifunza uandishi lakini hamjui mwanzie wapi. Ninao mwongozo kamili ambao una uwezo wa kusaidia wewe kuanza kuandika hata kama kwenye maisha yako hujawahi kuandika, na utaweza kuandika na kukamilisha kitabu chako kwa wakati kuliko unavyodhani. Tuwasiliane uweze kujiunga na hiyo program, itakusaidia sana. Tunazo program za mafunzo kwenye kampuni na taasisi mbalimbali pamoja na vikundi. Kama upo kwenye sehemu mojawapo kati ya hizo, yes,